Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. And I'm playing.
Halmashauri imekuwa ikitoa mikopo kwa vikundi kila robo mwaka kulingana na kiwango cha mapato yaliyokusanywa kila baada ya miezi mitatu. Hadi sasa halmashauri imekwisha toa mikopo ya shilingi milioni 483 kwa vikundi 87 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Fedha hizo zinajumuisha kiasi cha shilingi milioni 257 ambazo ni mchango kutoka bajeti ya mwaka huu na kiasi cha shilingi milioni 226 ambazo ni fedha ambazo zipo katika mzunguko wa mfuko. Yaani ni fedha ambazo zilikopeshwa miaka iliyo nyuma, zimerejeshwa sasa zinaendelea kutumika katika mfuko. Mikopo hii ya mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu walemavu hutolewa bila riba kwa vikundi. Hivyo vikundi hupaswa kurejesha fedha hizo katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja, yaani miezi 12. Kwa mikopo ya mwaka huu wa fedha mwaka 2019 hadi 20, kati ya shilingi milioni 332 ambazo zilikuwa zimekopeshwa mpaka mwezi Machi, 332 ambazo zilikopeshwa kuanzia Julai hadi Machi, ukitoa hizi ambazo zitakopeshwa leo, zilikopeshwa milioni 332, lakini ambazo zimerejeshwa ni milioni 82,485,200 ambazo ni sawa na asilimia 25.
Milioni tuseme marejesho ni asilimia 25.
Marejesho ni asilimia 25. Marejesho haya yapo chini ya wastani wa kiasi cha fedha ambazo zilipaswa kuwa zimerejeshwa hadi sasa, kwani ilipaswa ziwe zimerejeshwa kwa asilimia 50. Kwa hiyo tuko robo ya marejesho wakati tulipaswa tuwe nusu ya fedha zilizokopeshwa. Hivyo kwa hali hii bado tuna changamoto ya baadhi ya vikundi kutorejesha mikopo yao kwa wakati unaotakiwa na hivyo kukwamisha maendeleo ya mfuko na hatimaye kukwamisha vikundi vingine kupata mikopo. Kwa robo ya nne, Halmashauri ya Wilaya ya Rungwe kupitia idara ya maendeleo ya jamii ilipokea maombi mapya na kuyashughulikia maombi yao hayo yalikuwa yamewasilishwa kutoka kwa vikundi katika miezi iliyopita. Jumla ya maombi 59 yalipitiwa na wataalamu wa idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na wataalamu wa biashara, wataalamu wa sheria na mipango na kufanya uchambuzi kuona kama yamekidhi vigezo, ambapo jumla ya maombi 49 yalikidhi vigezo vya kupata mikopo. Kwa kuzingatia kiasi cha fedha kilichopo kwa ajili ya kukopesha vikundi, jumla ya vikundi 27 hivi hapa vimeidhinishwa kupata mikopo kwa robo ya nne ya mwaka wa fedha huu wa mwaka 2019 2020.
Halmashauri ni ya kwenu. Tunagombana sana kwenye kukusanya ushuru huko, wengine mpaka sasa hivi najua baadaye nitaenda Kiwira, mnachukua hela za nini? Lakini serikali imeweka wazi sana hivi vitu kwamba kila mtakachokusanya kwa mujibu wa sheria ambayo halmashauri imejiwekea, asilimia 10 irudi kwa wananchi mlikochukua ile kodi, ambacho ndicho hiki tunachokifanya leo. Sasa hebu upende, niwaombe tu, tunapokuja kukusanya ushuru msichukie sana, kwa sababu sehemu ya ushuru tunaokusanya lazima urudi kwenu kwa utaratibu ambao tunauweka tena hadharani leo. Tunaelewana ndugu zangu? Mambo ya kwanza kutafutana huko tena, kutafuta polisi, mtendaji, tukamatane. Kama mkurugenzi inakuwa ni hatua ambazo kwa kweli tunafanya, lakini huko ikiwa na masikitiko sana. Mnamfahamu mkurugenzi wenu ni mwanamke anaitwa Biloema Peter, na yeye ana uchungu sana anapoona anawakamata wanawake wenzake na kuwapeleka kule. Anashindwa tu afanyeje, kwa sababu sasa mtu arudisha alichokopa.
Lakini mimi ninachojua kwamba hawarejeshi kwa sababu inawezekana hawana elimu nzuri ya ujasiriamali. Unaweza ukute mtu hata nidhamu ya fedha hizo hana. Kwa mfano mtu ana pikipiki mbili, mwenye elimu atazalisha pikipiki ya tatu, asiye na elimu atazalisha mke wa tatu. Wajasiriamali hapa hapa, sio chuo, sio lazima waanzishe chuo, mnaanzisha tu ratiba yenu kwamba kila baada ya muda fulani kuna watu wabobezi katika biashara, halmashauri imeamua kuwekeza katika hao, unaona, na wana vikundi. Iaminini serikali yenu ya Dr. John Pombe Magufuli Iungeni mkono. Milioni 151 zinatoka leo. Na huko tunakoenda nawahakikishia, tukimsikiliza Mheshimiwa Rais vizuri na sisi watendaji wake tukauvaa ule uhalisia. Yaani kuna Magufuli ambayo yuko kule Ikulu, halafu kuna vimagufuli ambavyo viko huku Rungwe, vikiunganishwa tunalipata limagufuli likubwa lililotanda nchi nzima. Nchi hii tunaondoka hapa tu. Nina uhakika tunaendelea kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo twende mdogo mdogo, tunaenda kutoboa. Mimi nawaambia.
Tunawashukuru sana viongozi kwa maana kutufikia hatua tulio ambayo muda mwingi tulikuwa tunaisikia kwa mbali, lakini leo iko kwetu karibu. Tunawashukuru sana. Pili, tunashukuru na kiongozi wetu John Pombe Magufuli kwa maana ameshatukumbuka hata sisi washika fimbo, kwa maana hili haikuwa tegemeo. Leo imeonekana wanawake, vijana wapo, waendesha pikipiki amewaruhusu wafanye kazi jinsi wanavyohitaji. Kwa hiyo kwa hili tunawashukuru.
Awali wakati hatujapata mkopo, maisha yetu kweli ilikuwa ni changamoto.
Sawa. Na fedha zimeingizwa kuanzia jana,
Tulikuwa tunajitahidi kama wamama kujiwezesha kwa kile kichache ambacho tunacho.
kama naweza kusema sawa.
Lakini kwa saizi tumenufaika na huu mkopo tumepata, ina maana kwenye zile biashara zetu tutaenda kujiongeza, ambapo tutapata kipato, tutasomesha watoto, tutalea familia zetu.
Kwa kama wewe utakuta ni bado, ni kwa sababu manake msamaha kutoka CRDB kwenda kwa watu wa NBC na watu wa
Tunamshukuru sana John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kama wamama.
NBC na NMB.
Sisi kwa kurejesha tumejipanga kwa sababu tunajielewa.
Katika benki za taifa ambazo tumeziwakilisha Mbeya mikopo yetu.
Kwanza, kitu cha kwanza tumepata elimu jinsi ya kuendesha biashara, jinsi ya kujikwamua kiuchumi.
Niwahakikishe kwamba tunaenda kuzifanyia kazi vizuri.
Kwa hiyo kwa ajili ya kupitia urejeshaji hatuna shida, tutarejesha kwa sababu tuna vitega uchumi vya kila aina.
Sawa. Na mara nyingi changamoto ambayo imekuwepo ni kwamba mtu anaomba hii kwamba kila mmoja tunaweza kurejesha malipo yetu.
Sisi kama sisi tutatumia huo mkopo kwa ajili ya biashara zetu ili kunufaisha familia zetu na kusomesha watoto na kwa ajili ya
Tumesema kwamba fedha hizi hazina riba, kwa kama ulivyokopeshwa ni hivyo ambavyo tutaenda kufanyaje kurejesha. Sasa hicho kiasi ulichopewa ugawanye mara 10, ugawanye kwa 12 na
kuinua uchumi.
Huu mkopo ni mara yangu ya kwanza kuupata, na sisi ni kikundi cha vijana 10 tumebahatika kupata mkopo wa milioni 5.
21. Kwa unakuwa uwezekano upo tena wa kupata mara ya ngapi? Na huwa tusemi kwamba kama ulipata milioni 2 tena milioni 2 au ulipata milioni 3 urudie tena milioni 5. Huwa tunapenda kwamba kwa sababu umerudisha kwa uaminifu, kwa hata kiasi ambacho utakachotoa pia huwa tunapenda kwamba kiongezeka angalau.
Lengo letu sisi tuna pikipiki 2. Lengo letu tunaongeza pikipiki 2 ili ziwe pikipiki 4.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 0665 5.